Gavana yetu ni kama ako absent. Wanaandika watu baada ya mwezi moja, miezi 5 hawajawalipa tena, hawa watu anafuta kazi wote. Sisi kama assembly kunakemea gavana kusema ya kwamba hiyo ni makosa, he must be present, kwa sababu mambo kama hiyo ikifanyika, it means he was not present. Assembly tumepitisha, tumesema hawa watu wote warudishwe kazini kwa sababu alifanya makosa na walipe mshahara. Kama walipi mshahara, hiyo ni mambo ambayo itaenda kotini na kaunti yetu itaumia sana. Kwa hivyo lazima awe present. Hatuwezi kukubali wananchi wetu wasumbuliwe. Mtu amewacha kazi mahali akafikiria amepata green pasture, akapata kazi, anaambiwa kazi tena hakuna, baada ya kufanya miezi 7 na mshahara hajapata. Hiyo mambo si mzuri sana.
Watoto wetu warudi kazini, sababu wamefutwa kazi kama kesi iko kotini, na hiyo ni contempt of the court. Hiyo nasema gavana mpaka afikirie hapo, aone lazima vijana wetu wa kaunti wamerudi kazi. Jambo lingine ni wiki hii mlisikia hii kaunti haingekuwa inaenda kupata pesa kuanzia tarehe 1 mwezi huu sababu ya kutolipa madeni. Sisi tuliketi tukasaidia gavana upande wa kupata pesa, ililazimu tupunguze miradi. Kwa hivyo tumepunguza kwa hiyo nyumba yake ya State House hapa Indeli tumepunguza pesa, ile ya deputy governor huko Solongo tumepunguza, na mambo mengine tena ya development kwa ofisi yake tumepunguza, na pia kwa ward based projects tulikuwa tumetenga milioni 20 kila ward tufanyie miradi, lakini ilibidi tupunguze kila ward milioni 5, milioni 5 ili hii serikali ipate pesa ya kulipa wafanyikazi wake ndio iendelee mbele. Kwa hivyo tunahimiza gavana mwaka ujao afanye jitihada ya kulipa madeni ndio tusiwe na hii shida.
Kaunti yetu ya Vihiga ambako gavana sasa yuko ofisini zaidi ya miaka 2, na cha kushangaza sasa ndiye anafuta wafanyikazi wale ambao watakana kufanya kazi, na ikiwa kaunti sasa inataka kuendelea, ataendelea namna gani bila wafanyikazi? Kufuta wafanyikazi 500 hapana kitu rahisi, ni kaunti imeanguka, na anaweza kuambia hii watu 500 walikuwa wakipata mshahara kutoka wapi? So Governor Ottichilo angalie jambo hilo, na mimi natoa wito kwa chama chetu cha county government ambacho kinaongozwa na ndugu Doba Ruba kuchukua hatua haraka kusaidia wafanyikazi ambao ni members wetu, sababu watu 500 ni karibu watu 5,000 ama zaidi na familia zao. So jambo hilo union ichukulie haraka, na kama itaka usaidizi kutoka wetu kotu, tutawasaidia kuwapatia lawyer kuweza kupambana na mambo ya county government. Hatutaki watu kufanya witch hunting. Ukipata wafanyikazi kwa ofisi, wewe kuchukua ofisi, fanya kazi na wao. Hapana unafuta watu unaweka barabarani na kuleta wengine, na unapokuleta wengine wanakuja kuanza upya, alafu kazi haiwezi kuendelea. Jambo hili ni jambo la kusikitisha, lichukuliwa haraka iwezekanavyo. Watu wamesema warudi kazini mara moja, au sivyo basi hatua kali zitachukuliwa.